Mbunge wa Jimbo la Gairo mkoani Morogoro Ahmed Shabiby amewataka wananchi kutochangia michango ya miradi ya maendeleo inayojengwa kwa nguvu za wananchi endapo viongozi hao hawatosoma taarifa za mapato na matumizi katika maeneo yao. Shabiby amesema hayo katika mkutano maalum wa kusikiliza kero za wananchi na kugawa mitungi zaidi ya 400 ya gesi kwa mamalishe wa jimbo hilo, ambapo amemwomba pia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo kuvunja mkataba wa kampuni ya ulinzi inayodaiwa kukiuka taratibu na kuwanyanyasa wananchi.
Haya masuala ya mabarabara jamani, hivyo nyinyi hamkai hivyo, wengine si mnaendaga Kilindi, hamna hapo? Hamna mnaendaga Kilindi, hampo? Hamna mwingine huyu kasema yupo hapa. Hakuna mnaendaga Kiteto. Hakuna mnaendaga Kongwa. Hakuna mnaenda Kilosa. Hakuna mnaenda Mpwapwa. Hivyo hii Gairo na hizo wilaya zingine zimeanzishwa miaka 104. Hii wilaya ina miaka 13 si 12. Hivyo kwa mabarabara kuna wilaya ambayo ina mabarabara mazuri kama hii. Mimi nimewatangulia wananchi, nimewajengea barabara kabla nyinyi hamjajenga nyumba nzuri. Ndio kweli. Sasa ukipita ile barabara Magoweko, si unaona mwenyewe baadhi ya nyumba na barabara zilivyokuwa tofauti, sinaonekana? Ukipita barabara ya Shabiby Road ya Mamboya, sinaonekana? Kwa hiyo mimi naanza kuwapelekea barabara kabla ya nini? Ya nyinyi hamjajenga. Kwa hiyo hakuna wilaya. Kuna wilaya hivyo hata mkoa wa Morogoro una msingi kama lile la kuzuia mafuriko. Msingi umekula bilioni 2 na juzi juzi nimeongezewa milioni 250, nimeenda kama nende Yeriko ili wale wakina mzee nani pale, wakina mzee Mwego pale, bwana mwenyekiti nadanganya. Mfereji mwingine hawauoni huko kule nyuma. Na sasa hivi tunavunja barabara ya lami hii kwa sababu yale maji yanarudi hivi. Jana nilikuwa na manager wa TANROADS wa Tanzania nzima na tukaongea na manager wa mkoa. Isipokuwa wanasema mwezi wa 5 watavunja ile barabara ya lami pale ili wajenge njia kubwa ili maji yasitembee na barabara. Na tayari bajeti ipo. Madaraja ya Chakwale na Ngiro na Nguyami. Haya tuombei bajeti, yameshapitishwa kwenye bajeti. Lakini utakuta watu hii pesa bajeti ya serikali sio kama bajeti ya kwenda kununua matungati. Wewe una hela mfukoni na kununua maandazi yako hapo. Bajeti ikishapitishwa, makusanyo ya pesa yanaanza tarehe 1 mwezi wa 7 na mwisho wa mwaka ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwakani. Subirini muone madaraja yale, ni madaraja ya juu. Hamna deep lift pale. Yako madaraja matatu mpaka Alaiogo lenyewe kule. Haya hapa. Kuna lami hapa mpaka hospitali ya wilaya. Imo kwenye bajeti ya mwaka huu. Hao ni TANROADS. Na daraja mnaliona pale, mkuu wa wilaya ananikumbusha. Limeanza kujengwa daraja kubwa pale Malimbika. Lakini sehemu zingine za mitaa, mwenyekiti wa mji mdogo uko wapi hapa? Nimemuona hapa. Mwenyekiti wa mji mdogo nilimuona hapa. Katoka. Sasa wao kama hawapeleki kwenye mabaraza yao, hivyo mbunge ana kazi ya kufanya tena kazi ya mwenyekiti wa kitongoji? Mimi sio kazi yangu. Mimi nataka niambiwe bwana kuna barabara mahali fulani, kuna barabara mahali fulani, na mimi nakwenda. Au huku nakoita mji mpya huku. Huku mji mpya barabara nilikwenda nilifanya kamkutano kwenye kitongoji mwaka juzi pale. Niliwaambia mkijenga angalieni mpanueni hii barabara. Mwingine kajenga barabara imeenda hivi, mwingine hivi. Sasa unawekaje barabara? Unawekaje lami? Na ukipeleka greda lazima likae mwendo sawa. Haliwezi kuweka mfereji wala inabidi lichubue tu. Kwa hata mnapojenga, jengeni sehemu, muache maeneo ya mabarabara. Ila kote tuleteni hizo kero wenye vitu vya vitongoji. Tuwachongee barabara hivi, barabara hivi, kuchonga chonga hivi ni kazi ya siku moja tu. Lakini hamleti hizo kero. Mmepeleka kwa nani? Halmashauri sio kazi yao barabara sasa hivi. Mamlaka yenu hii ya mji mdogo mimi kwanza nataka niivunje. Hii ndio inatuletea matatizo hapa Gairo. Hii mamlaka mji mdogo, Mheshimiwa DC, lazima tushirikiane iondoke. Hii mamlaka ya mji mdogo inaingia na matapeli, mara unasikia anaitwa Inuka, sijui Nuka, sijui Nuka, sijui huyo wa kusafisha, mara inaingia mikataba ya ajabu hapa.